Hapana, ligi imekuwa na ushindani mkubwa sana msimu huu. Tumecheza michezo mitano, kati ya michezo mitano tumepoteza michezo miwili, tumetoka sare michezo miwili, tumeshinda mchezo mmoja, tuna alama pointi 5. Unajua mwanzo wa ligi vijana hawajafunguka sababu wametoka kwenye mazoezi makali ya msimu mpya, maandalizi ya ligi. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda nadhani mili yao inafunguka na tutafanya vizuri. Ukaangalia mchezo ambao tumeucheza leo, tumecheza kwa kiwango bora sana, vizuri sana. Sasa tumechezesha vijana ambao wengi wao wanatoka chini ya miaka 20. Tunatengeneza uzoefu ili baadaye wawe wachezaji wazuri wa nchi hii. Sasa bila kuamini vijana hatutafika mbali. Sasa taifa hili sasa hivi ukiangalia vilabu kadha nchini vinajali wachezaji wa nje kuwaleta nchini, lakini Mtibwa tuna lengo la kusema kwamba ili taifa nalo lijivunie vijana ambao wanatakiwa kupata uzoefu, si tunawatengeneza na baadaye wanakuwa wachezaji wazuri wa nchi. Kwa hiyo usishangae kufungwa kwetu leo kunawafanya vijana wetu wengi ambao tumewaamini kupata uzoefu na baadaye watakuwa wachezaji wazuri wa klabu ya soka ya Mtibwa.
Wakati mnauelekea mchezo ni kama uliwapa nguvu vijana wako kusema Yanga wanafungika, lakini hicho walichokifanya ni kama wamekufunga mdomo ama wameonyesha ukubwa wako.
Hakika niseme Yanga ametumia uzoefu mkubwa. Ukiangalia goli la Mohamed Shabalala mita kama 40 la umbali, hata mlinda mlango hakutegemea. Alijua Yanga wanacheza pasi fupi fupi, lakini baadaye Mohamed Hussein alipiga shuti ambalo lilimshindikiza mlinda mlango wetu. Hata ukiangalia goli la pili, uzembe wa walinzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.